Diamond Platnumz yuko huko Portugal ama Ureno ambako atakuwa akitumbuiza kwenye tamasha la Afro Nation lililoanza tarehe 26 mwezi huu wa 6 mpaka tarehe 28. Hili ni tamasha ambalo huwa linafanyika kila mwaka na huwa linashirikisha wasanii kutoka katika mataifa mbalimbali. Mfano mwaka huu kuna wasanii kama Nicki Minaj, Rema, Asake, Fally Ipupa, Taisi, Omah Lay, Tyla, Mr Flavour, yuko pia Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania, na wasanii wengine wengi sana kutokea mataifa mbalimbali. Kwa hiyo Diamond tayari yupo huko, na ukienda kwenye page yake Instagram sasa hivi kwenye Insta story utakuta anaweka hizo posti location ikisoma Portugal ama Ureno. So tayari kuna wasanii ambao wamekwisha tumbuiza siku ya kwanza ya tarehe 26 na wengine wataendelea leo tarehe 27 na kesho kwa maana ya tarehe 28 ndio hitimisho ama tamasha hili itakuwa ni siku yake ya mwisho kufanyika. So lineup ni ndefu sana, mastaa wasanii kutoka katika mataifa mbalimbali wanakutana pamoja kwa ajili ya kuwapatia burudani mashabiki huko nchini Ureno. So Diamond Platnumz atakuwa akiwakilisha Tanzania wiki hii kupitia tamasha hili la Afro Nation, ambapo nafikiri Komasava itapigwa live hapo kwenye moja stage kubwa kabisa duniani na kushuhudiwa na maelfu ya mashabiki ambao wamekuwa wakihudhuria kila mwaka kwa ajili ya tamasha hili. Kwa hiyo Diamond hii sio mara ya kwanza kwake. Amesha perform mara kadhaa kwenye hili tamasha, na kuna wasanii kama Rayvanny, Vanessa Mdee nao ni miongoni mwa wasanii kutokea hapa nyumbani Tanzania ambao walishawahi kupata nafasi ya kutumbuiza kwenye tamasha hili la Afro Nation. So shout out kwa Diamond Platnumz, na tunategemea balaa kubwa kwenye show yake hii ambayo anakwenda kuifanya wiki hii. Una lolote la kusema hapo chini kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get